Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ebana, mambo si mambo, habari imekuwa moto kuhusiana na ishu ya vijana. Vijana wameamua kuamka kweli kweli. Katika nchi ya Uganda tunamzungumzia kijana mwenye umri wa miaka 43 na mzee mwenye miaka 81. Namzungumzia hapa kijana ambaye amepamba moto mpaka mzee wa miaka 81 ameamua kuogopa na kuzungumza yeye mwenyewe kwamba kijana, hebu niachie kwa hivi sasa, alafu nitakusapoti next. Hapa namzungumzia kijana anayejulikana kwa jina la Robert Kyagulanyi Ssentamu na Yoweri Kaguta Museveni. Sasa ukumbuke Yoweri Museveni na huyu kijana Yoweri ni kama babake hivi, kwa sababu kijana amezaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 1982 na Yoweri kazaliwa mwaka wa 1944 mwezi wa 9 tarehe 15. Sasa tunaona hapo miaka 81 kwa 43, mingi sana hapo kamwacha. So ishu kubwa hapa anayozungumzia ni kwamba tayari upande wa Museveni wamepiga kampeni zao, wanapiga kampeni zao kutokana na uchaguzi ambao unakwenda kufanyika. Na upande wa kijana huyu Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine ameweza kupiga kampeni zake. Sasa nataka tuangalie hapa kampeni ya Kaguta Museveni kidogo hapa, alafu tutatazama ya kampeni ya upande wa Bobi Wine, au sio? So hii ambayo unaitazama hapa ni upande wa Yoweri Kaguta Museveni, ambapo tumeweza kuona mayelo mengi sana. Alafu yellow zinatumika sana na vyama tawala, sijui ni kwa nini. Si kwa ubaya, yani tunazungumzia kwamba ukienda pale TZ utapata CCM iko na yellow na green. Ukienda pale Uganda unampata Museveni, alafu ukija hapa 254 unampata mzee wa wheelbarrow, pale kuna yellow. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Anyway, let's see kuhusiana na upande wa Bobi Wine ambayo ni Robert Kyagulanyi, ambapo kofia zake zimekuwa zikisambaa sana kwa kasi sana, watu wakiwa wanazivaa. Kama unavyotazama sare zake zinaonekana ni sare nyingine hizi amazing sana, na anaonekana ni mtu ambaye anavutia vijana wengi sana. Kulikuwa na gumzo kubwa sana kuhusiana na yeye kwamba hataweza kugombea, atamwachia huyu mzee, lakini watu wanampa sana asilimia kubwa Museveni kwa sababu Museveni yeye yupo ndani ya system na wanasema kwamba bado ni rais, yeye anaweza kuchukua hii na akapita, lakini watu wanajua kwamba akipita hataweza kumwachia Bobi Wine kama vile yeye alivyosema kwamba atamwachia kijana. Mimi nataka tumsikilize hapa Museveni kidogo alichokisema.
I urge Robert Kyagulanyi, or whatever you call him, is it Bobi Wine? I urge that young man to relax. I want to promise Bobi Wine that in the next general elections, I will personally campaign for him. He is a good guy and he can make a very good president of Uganda.
Nkya wootudde amatako gakubugumye. Jjajja, nkya wootudde amatako gakubugumye.
Yes, hivyo ndivyo alivyosema Kaguta Yoweri Museveni kuhusiana na Bobi Wine kwamba atamwachia next term, hatagombea yeye, itakuwa mwisho wake. So mi naweza kusema yeye, kwa sababu ukiangalia umri wake wa miaka 81, huyu ni kama anataka maybe abaki pale and then atuombei kifo, kwa sababu kila mtu hapendi kufa, kwa sababu kila mtu hataki kwenda peponi na kila mtu hataki kwenda motoni, kwa sababu kama unataka kwenda peponi, unataka kwenda motoni, lazima ufe. Sasa Kaguta unadhani anataka kufa? Never. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba maybe anataka akae pale, hata kama kifo kitampata, basi kikuwe ni kifo cha heshima cha urahisi, kwamba ambaye atakumbukwa, atakuwa analindwa forever kwa maisha yake yote ya kifo. So anyway, unaona Bobi Wine atashinda ama Kaguta atashinda? Drop your comment hapo chini. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe.